Barafu kama lote. Lazima picha ya Rais Magufuli ifike kilele cha Uhuru Peak.
Yes.
Hakuna kulala.
Yes.
Oyo.
Huyu.
Hii ndio barafu ya Gilmans.
Ya Gilmans.
Barafu kama yote, lakini picha ya Mheshimiwa Rais lazima tufikishe Uhuru Peak.
Watu wengi wameona picha ambayo ina trend ukiwa mlimani kileleni, umeshika picha ya Mheshimiwa Rais pale nyuma ya maandishi ya kile kilele.
Oya.
Ile picha ilikuwaje ukaipata na ukapanda nayo hadi pale juu?
Kulikuwa na mheshimiwa mmoja hapa tulipanda naye kwenye grupu yetu. Grupu yetu ya kwanza ndio ilikuwa ya kwanza kufika. Tulikuwa watu 8. Mheshimiwa ni Dasi wa Rombo bwana Abubakar.
Okay.
Akaja na ile picha. Bwana picha bwana, bwana umefanya kitu cha maana kubeba kutoka chini mimi mwenyewe ingekuwa kazi kubwa, lakini mradi una picha ya mtetezi wa maskini, una picha ya rais wetu, why not? Nipe tu nipige nayo picha.
Bana, moja kati ya watu pia walioweka rekodi ni huyu hapa mheshimiwa. Mheshimiwa kutoka Rombo ambaye yeye aliamua kuungana na Mheshimiwa Hamis Kigwangalla.
Bingwa kabisa.
Heshima yako Abubakari Asenga.
Poa poa sana bana. Nashukuru tumefika salama.
Wewe kwanza, moja ya rekodi ambazo umeziweka mpya kwenye mlima Kilimanjaro, umekuwa ni katibu tawala wa kwanza kubeba picha ya Mheshimiwa Rais kutoka chini usawa wa bahari mita 0 kuelekea mita 5,000, mita 5,895, zaidi ya kilomita 24 juu.
Kilomita 30, kilomita 30. Ndio.
Hongera sana.
Mzee, nashukuru sana na kazi haikuwa rahisi. Unajua kule kwenye safari ya kilomita kama 34 kutembea, hata simu unaweza kuiona nzito kutokana na hali ya hewa. Kwa sababu kadiri unavyopandisha ndio oxygen inapungua.
Ndio.
Kwa hiyo ni safari ngumu, lakini tulisema kwamba lazima picha ya Mheshimiwa Rais tuifikishe pale kwenye the peak, whole peak. Ili ionyeshe kwamba huyu ni kiongozi wa mfano katika Afrika.
Wazo la kupeleka picha kileleni ulilipata wapi?
Wazo lilinijia mwenyewe tu, nilikuwa nasema na tutampaje Mheshimiwa Rais Magufuli kwa mambo mazuri anatufanyia katika nchi yetu. Unajua hata barafu ya mlima Kilimanjaro imeongezeka. Mwenyewe watu wanakuambia imeongezeka kutokana na usimamizi mzuri wa utunzaji wa mazingira. Watu wanaheshimu kukata miti, sasa hivi sheria zimekuwa kali, zinasimamiwa, watumishi wa serikali wanafanya kazi. Kwa hiyo mambo haya yote mazuri Mheshimiwa Rais katika serikali yake ya 500 anayoyafanya, tunampaje asante. Kwa hiyo idea ikanijia kwamba bana, ngoja nibebe hii picha pote mbali itakavyokuwa nakuwa, lakini niifikishe pale. Safari ilikuwa hali ya hewa inatubadilikia, mambo yalikuwa magumu, lakini nikasema niifikishe pale. Niseme asante kwa Afrika. Huyu ni rais wa kwanza Afrika, rais bora Afrika. Lazima picha yake ikae katika Uhuru Peak.
Mwisho kabisa, unaizungumziaje hii challenge ya Mheshimiwa Waziri Kigwangalla mwaka 2019?
Sisi tunamshukuru sana. Kwanza namshukuru, unajua aliwachukua watu maarufu wengi, wasanii wengi katika grupu yetu ya kwanza tuliowahi kufika pale watu kama 8, tulikuwa na Mwana FA na tumefika pale na tumetoboa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutukusanyisha vijana na kupanda katika mlima Kilimanjaro, lakini tupige kura kama lengo la kampani yake, tupigie kura mlima Kilimanjaro uwe ni kivutio bora Afrika na dunia kwa ujumla. Sasa kama wageni wazungu kutoka duniani wamependekeza mlima huu uwe kivutio bora katika vivutio vyote vya dunia, sisi wa Tanzania kwa nini tusipige kura mlima wetu?
Na nyinyi ni wakina nani hadi msipigie kura?
Sisi wakina nani?
Nikushukuru sana ndugu.
Nashukuru sana mzee. Na nimeona Global TV ilitoboa.
Tulitoboa.
Nimekuta jamaa ametoboa pale na kamera live kileleni.
Kama kawaida. Hicho ni kitu ambacho tulikiahidi. Bado tunaendelea kuzionyesha rekodi za watu ambao wamefanikiwa kufika kileleni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.